Kwanza lazima uelewe kwamba unaweza kumuona mtu ni mwanaume lakini ana tabia za kike. Ni mwanaume kimuonekana amevaa suruali, ukimuona anazungumza kama mwanaume, lakini tabia ni mwanamke. Kumekuwa na mfungo wa mfano sasa hivi hata vijana wa kiume hawataki kazi. Watoto wa kike sasa hivi wanafanya kazi sana, ndio wenye pesa sasa. Kwa hiyo kwa sababu vijana hawataki kazi, wamegundua binti ana gari yake nzuri, ana gari zake mbili amepaki, anaona sasa hizi ni kina nini basi. Kinachomvutisha ni magari, lakini magari yana expire.
Uhali gani mtazamaji wa Nguruka TV, karibu sana. Leo tena kama siku nyingine tumeweza kuandalia kipindi hiki ama exclusive interview, na leo nimeweza kukutana na mtaalamu wa saikolojia, lakini lengo hasa kuja kuzungumza naye ni kuhusiana na kuwepo kwa matukio mengi ya kikatili kwa wapenzi ambao nyuma walikuwa wakifurahia maisha kama wapendanao, lakini baadaye tunakuja kuambiwa kwamba aidha wameuana ama huyu kamfanya hili yule mwenzake, kitu ambacho kidogo inakuwa akileta picha nzuri katika jamii. Kwa hiyo tukasema tuweze kuzungumza hili kwa kina, nini kinachopelekea kutokea kwa matukio haya. Niko hapa leo na mtaalamu wa saikolojia anaitwa Bwana Vitalis. Tutazungumza mengi sana kuhusiana na kuwepo kwa matukio haya na naamini kabisa tutapata kwenda kujifunza kitu fulani. Naitwa Msagati Julius, karibu tuwe wote mwanzo mpaka tamati. Nilikujuza awali kwamba leo nazungumza na mtaalamu wa saikolojia. Ni maarufu hapa mtaani maeneo ya Arusha Raha kama Bwana Vitalis. Lakini usishangaze sana kwamba tupo katika eneo la saluni. Maarifa yapo, ujuzi upo, na lengo hasa ni kuweza kuyatoa ili tuone kwamba tunasaidianaje kufikisha ujumbe ambao unatakikana na jamii kwa majira haya, kwa sababu ni matukio ambayo tumeona kwamba yanakuwa yakitokea, lakini nyuma hayakuwa sana. Kwa sasa hivi imekuwa ni kama jambo la kawaida. Tukate huu mzizi. Habari ya uzima?
Njema tu, habari ya kwako?
Njema za majukumu.
Salama kabisa, karibu ofisini kwetu. Naitwa Vitalis Maninge, ndio nashughulikia shughuli za kunyoa pamoja na kutoa elimu ya ushauri wa maisha kuhusu watu. Karibu sana.
Asante. Awali kwanza tungependa kuweza kufahamu wasifu wako kwa mtu ambaye hasa mbona yuko saluni? Inakuwaje? Hem, tuambie kwamba wasifu wako tuweze kujiweke wazi kwa mtazamaji.
Ndio. Kama nilivyokuambia awali, naitwa Vitalis Maninge. Hapa ofisini kwangu natumika kama kinyozi, wengi wanajua kama kinyozi, lakini mimi naweza kusema sio kinyozi. Ni zaidi ya kinyozi, nimekwenda mbali zaidi kiasi kwamba nina uwezo wa kutoa elimu ya ushauri wa maisha kuhusu watu ambao ni kama kitaalamu tunasema saikolojia ya binadamu. Nimekuwa nikifanya shughuli zangu hapa kama kinyozi na mtaalamu wa saikolojia, na karibu sana kuhusiana na ndio.
Tungeenda moja kwa moja sasa kaka Maninge. Kwa miaka ya nyuma haya matukio yalikuwa ni machache sana. Nadhani kwamba aidha hayakuwa yakiripotiwa kwa wingi au hakukuwa tu na haya kuibuka kwake. Hebu tuambie, ukiwa kama baba, ukiwa kama mtu ambaye umeshapitia kwenye hatua hizo za vijana ambazo tuko sisi, kwa nini mwanzo ilikuwa si sana tofauti na sasa vijana kuweza kudhuriana, wengine kuuana, ambapo walikuwa wakifurahia mapenzi pamoja?
Ndio. Yaani kwanza kabisa katika kumbukumbu zangu nikiangalia mwanzo, haya matukio yalikuwa sio mengi kwa sababu saikolojia ilikuwa inatumika katika kutengeneza mke na mume. Yaani kwanza binti alikuwa akiandaliwa kwamba yeye ni binti anaandaliwa kwa ajili ya kuwa mke au mama wa baadaye. Kwa hiyo anaandaliwa tangu akiwa chini katika mazingira yenye upendo, huruma na kumtambua Mungu. Kitu ambacho kwa sasa kidogo hicho kitu ni kigumu sana, kwamba mzazi unaweza kukuta anashindwa kabisa kuongea na mtoto wake ambaye ni binti mdogo, ambaye anaweza kaanza kumpa elimu ya kuwa mama baadaye na kuwa katika mazingira ya upendo. Alafu kitu kingine tena kinachopelekea kwa sasa hivi unakuta mazingira yaliyopo kwa sasa, yani jinsi mchakato wa mapenzi au mahusiano mpaka ndoa inavyoanza inakuwa ni kama vile ndoa ya mkiki mkiki, watu wanakuwa hawajafahamiana, hawajajuana. Yani mtu anamfahamu mtu lakini hajamjua mtu tabia zake, anaingia tu kwenye mkataba wa mapenzi ili mradi kwamba amevutiwa labda na kitu fulani, labda ni umbile au pesa, whatever. Kwa hivyo unakuta aidha kama sio binti au ni kijana mwenyewe ambao ni mume amepelekea sema amevutiwa tu na hicho kitu, basi anapelekewa, kumbe yule mtu anamuigizia sio uhalisia wake. Baadaye watakwenda katika hiyo hali, basi baadaye yule mtu anaanza kumuonyesha sasa, kujitambulisha sasa yule alikuwa sio yeye, alikuwa ni muigizaji, kwa sasa hivi yeye ni huyu hapa. Kwa hiyo sasa hiyo hali ndio imepelekea Kwa sababu ulikuwa umjui na ulivutiwa na kitu kile ambacho pengine aidha kwa mfano kama alikuwa ni mtoto wa kike, labda alikuwa na umbo fulani, alikuwa na umbo kubwa labda. Sasa kadri maisha yanavyozidi kwenda, labda ulichukua ulizoea kumtoa out na nini, lakini baadaye unakuta anashuka, lile umbo linashuka, sio yeye sasa ulimjua, yani kwamba ulimfahamu tu kwa ajili ya lile umbo. Kwa hiyo sasa baadaye lile umbo linapokuwa limepotea, sasa unakuta ndio kazi sasa inaanza kuja sasa hapo yule mtu kwa sababu alivutiwa kwa ajili na lile umbo, unakuta yule kijana sasa aidha nani anaanza kutafuta mwanamke mwingine mwenye umbo kama lile ambalo alikuwa aliloliona pale kwake mwanzoni. Kwa hivyo ni tatizo kubwa sana katika jamii ya sasa. Ni tofauti na awali kwamba ilipokuwa kwanza ilikuwa kijana au nani anatafutiwa mke na wazazi. Yaani wazazi wana aidha ndugu au jamaa na marafiki wanachakata mke ambao anastahili kuwa kuitwa mke, kwamba mwenye sifa za kuwa mke ndio anatafuta, basi mchakato unaanza sasa wa mahusiano, uchumba, ndoa na maisha. Na maisha ndio maana ndoa ziliishi maisha marefu sana na kukuwa na matukio, kwa sababu walikuwa kama ukitafutiwa mke unatafutia mke mwenye sifa za kuwa mke na kumtambua Mungu.
Kitu ambacho nakuwa na kitafakari kuhusu maisha yetu vijana sasa hivi ni kwamba mama zetu au familia zetu kwa sehemu kubwa sana baba zetu nakuta hawakuwa wasomi kama sisi tulivyo, lakini wamekuwa na maamuzi ya busara kiasi kwamba wamedumu katika ndoa zao mpaka sasa, kiasi kwamba wao ambao hawakusoma wanashuhudia ndoa za wasomi zikikumbwa na changamoto nyingi mpaka wenyewe wanashangaa. Elimu zetu zinakuwa hazitusaidii.
Ndugu mwandishi wa habari, kwanza naomba utambue kitu kimoja kwamba mahusiano au mapenzi hayahusiani na elimu. Yaani ile kwanza elimu ya kumtambua Mungu ni tofauti kabisa na elimu ambayo tunaoichukulia sasa hivi, kama mtu amegraduate, kama ni doctor, nurse, doctor au engineer, ni tofauti kabisa. Na kadri mtu anavyozidi kuwa msomi kisaikolojia huwa anapunguza umakini katika baadhi ya mambo. Anapunguza umakini kwanza wa kumtambua Mungu, anaiamini science zaidi kuliko Mungu. Sawa, hatukatai science ipo na Mungu yupo, lakini ninachoweza kukuambia ni kwamba elimu ya mtu, na ndio na kurudisha nyuma kidogo kwamba unakuta mtu anavutika mtu kwa sababu ni msomi. Nimevutika na yule kijana kwa sababu ni msomi, ana degree 2. Anashindwa kujua kwamba katika mchakato wa mapenzi au mahusiano, safari ya mapenzi, elimu haina nafasi kabisa katika mahusiano. Chenye nafasi ya mahusiano katika mahusiano ni nafsi ya mtu, kwamba imevutika vipi na yule mtu, kwamba je, yuko tayari kubeba kasoro zake. Na ndio maana kuna kipindi cha katika kipindi kabla ya uchumba kufikia uchumba, kuna nafasi ambayo ya kujuana, kumjua, je, nikiwa sina pesa mimi huyu mtu ananijuaje, ananichukuliaje? Au nikikasirika, je, ana uwezo? Au nikilala nikajisaidia kitandani, je, ana uwezo wa kuvumilia kuibeba hiyo hali? Sasa kama unakuta baba mimi nilikuwa nikilala najisaidia kitandani, unakuta tofauti yule binti kwamba hawezi kuvumilia hiyo hali, lazima kutakuwa sasa huyu mimi nimejisaidia tu kwa bahati mbaya, hawezi kunivumilia. Sasa kwa hiyo kunakuwa kuna stress, lakini hapo awali aliigiza kuvumilia. Mwanzo wa mapenzi aliigiza kuvumilia kwamba kusafisha kitanda na kufanya nini, kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa kadri anavyozidi kwenda yule mtu anaonyesha uhalisia wake. Kwa hiyo na kurudisha pale pale nyuma kidogo kwamba elimu haina nafasi kabisa katika mahusiano. Haina nafasi katika mahusiano, katika ndoa. Na hiki kitu tumekipeleka, tumeingiza mapenzi pamoja na elimu tulizozitumia katika mashuleni. Na ndio maana unakuta inatugharimu sana katika maisha kwamba tunaiamini kwamba uwezo mkubwa wa kuwa na elimu ndio uwezo mkubwa wa kuweza kuishi na watu. Kwa unaweza kukuta mtu ana elimu kubwa, ana kiwango kikubwa, ana degree masters mpaka PhD, lakini hana uwezo wa kuongea na watu, hana uwezo wa kuinteract na jamii, hana uwezo hata kumudu mke wake au mume wake. Hawezi. Lakini sasa kwa sababu wewe umevutiwa na ile elimu, basi utakwenda ile elimu, lakini ile elimu pia ikifika sehemu ina ukomo wake. Ikikoma ile elimu, akibaki mtu, akibaki yeye, ndio unaanza kutenganisha sasa, kumbe elimu haina nafasi katika mahusiano. Ndio.
Ndo anasema kwamba kama ulivutiwa na elimu, haya kula elimu yako.
Yes. Hiyo kitu.
Sawa. Kitu ambacho nakuwa nakiwaza, bila shaka ukiwa kama mtaalam, kuna tofauti za kisaikolojia kati ya utekelezaji wa maamuzi kati ya mwanamke na mwanaume. Mimi ningependa kuweza kufahamu strength na weakness kati ya hawa watu wawili. Katika mahusiano mwanamke anakuwa na strength ipi na weakness ipi? I mean uwezo wake na udhaifu wake.
Okay, yani mwanamke yani ana uwezo mkubwa sana wa kusikiliza. Ana uwezo mkubwa sana wa kuvumilia. Kufuatia uwezo mkubwa wa kuvumilia na kusikiliza, kwa hivyo anaweza akajua vitu vingi sana kwako alafu akakuvumilia. Lakini sasa tukija kwa mwanaume uwezo huu anakuwa yeye hana.
Mwanamke ana uwezo wa kusikiliza, ana uwezo wa kusikiliza, ana uwezo wa kuamua katika mazingira fulani ambayo anaweza akakutibu wewe pasipo kujua kama umetibiwa kwa namna fulani. Kwa mfano, labda amegundua labda mliwekeana mipaka ya kutokugusiana simu. Sasa anakuwa anaumia kwa namna fulani, lakini anashindwa kusema kwamba sasa kama ni mpenzi wangu, ni mume wangu, ni kwa nini nisishike simu yake? Ni mume wangu amesema ananipenda, cha kwangu ni chake, chako ni changu. Kwa nini simu zinakuwa zina password kila kona, message kona, message inakuwa na password Facebook, password Instagram, password, yani kila sehemu unakuta mtu kajifungia. Kwa sababu kule kifungo cha kujifungia unakuta mtu anajitengenezea stress. Ni sawa sana kuziba njia ya maji. Ukiziba njia ya maji huwa anatafuta njia mbadala wa ile uliokuwa umeiziba. Kwa hivyo ndivyo ilivyo.
Sawa. Inatajwa kwamba mwanaume ni wa asilimia kubwa wanaume, kwamba wengi wao ni wale watu ambao si wenye, wapo watu ambao si wenye kutekeleza maamuzi ya hapo kwa hapo. Sijui niwekeje, lakini mmoja akawa anasema wanaume wana sifa ya kubeba sumu, alafu ikifikia moment anafanya maamuzi ndio unasikia kwamba kaua mkewe, sijui kafanya nini, kafanya kile na kile. Means kwamba wanasema ana uwezo, ana ile tabia kwamba anavumilia au ataonya kwa lugha ya kawaida, anavumilia anavumilia, lakini siku hujasikia kwamba kafanya action, uamuzi mgumu sana. Kitaalamu hiki tumekaje?
Kitabia kwanza kwa mwanaume, kwanza lazima uelewe kwamba unaweza kumuona mtu ni mwanaume lakini ana tabia za kike. Ni mwanaume kimuonekana amevaa suruali, ukimuona anazungumza kama mwanaume, lakini tabia ni mwanamke. Kitabia kabisa ukimkuta ni mwanamke. Kwanza sasa hicho kitu unakitambua. Lakini pia unaweza kumuona mwanamke, unayemuona mwanamke mwenye sifa za kuonekana kama mwanamke, lakini ana tabia za kiume. Kwa hivyo sasa kuhusiana na maamuzi ya papo kwa papo, wapo pia wanawake pia wao wanachukua maamuzi ambayo sio tofauti, tumekuwa tukishuhudia. Kwa mfano tumeshuhudia kule Shinyanga, kuna mwanamke fulani alitekeleza tukio la kikatili sasa ambalo tulizoea kwamba mwanaume ndio angeweza akalifanya, lakini likafanywa na mwanamke. Kwa hivyo sasa ni lazima jamii kwamba itambue kwamba tabia za kiume, yani tabia za kiume na tabia za kike hazihusishi muonekano au jinsia ya mtu au mtu na mtu. Kwa hiyo unaweza kukuta mwanamke kwa mfano labda mimi ni mwanaume naonekana kama mwanaume, lakini nimemuoa mwanamke ambaye ana tabia za kiume na mimi pia ni mwanaume. Kwa hiyo tutajikuta sisi wote tumeoana tuna tabia za kiume. Kwa hiyo sasa pale kinachofuata pale ni sawa sana mafuta na petroli, yani petroli na moto. Kwamba tutavumiliana kwa sababu nimeona kwamba mimi nimemuoa yule mwanamke ambao ni mwanamke na yeye akaona nimeolewa, lakini sasa zile tabia zinakuja baadaye kwa sababu tunaigiza mapenzi ya awali, tu baadaye tunakuja kukinzana kutokana na jinsia. Na ndio maana tunarudi kule kule, ni vizuri ukamuoa mtu unayemfahamu kwamba je, huyu ana tabia gani? Je, na uwezo wa kuvumilia tabia zake? Kwanza mimi binafsi nataka kuoa, na uwezo wa kuzivumilia hizi tabia kwamba za kwake amekuwa na tabia labda ambazo mimi nazoziona ambazo haziendi. Kwa hivyo unaweza mkatumia njia ya kurekebishana ukiona kama vipi. Ni vizuri, mimi waga natumia neno gumu sana. Ni vizuri ukaishia njiani kuliko kuja kuingia kwenye mikataba ambayo baadaye inakuja kuleta, kwa sababu nakuja kuona watu mna tabia moja. Lakini sasa kama mtaona tayari watu mna tabia tofauti, huyu ana tabia za kike, mwanamke ana tabia za kike, mwanaume ana tabia za kiume, lazima pale watamechi. Watamechi kwa sababu uhitaji wa mwanamke na ubongo wa mwanaume, uhitaji wa mwanaume na ubongo wa mwanaume unamhitaji zaidi mwanamke kisaikolojia, kwamba chakula cha ubongo wa mwanaume ni mwanamke. Lakini sasa chakula cha ubongo wa mwanaume na relate na mtu ambaye tayari naye ana tabia za kiume. Kwa hiyo unakuta ni vitu viwili tofauti kabisa pale.
Kuna gap ya uhitaji bado.
Yes, kunakuwa na gap ya uhitaji kwamba unahitaji kwamba upate mtu ambaye anahitajika kama mwanamke. Ndio maana unavaa suruali. Huwezi kuvaa suruali afu na suruali na suruali, utavaa suruali, utavaa na shati.
Okay. Sawa. Sasa tujaribu kutibu hii homa kwa watu ambao tayari wamesha improve katika hatua za kimaisha. Means kwamba kuna watu ambao tunaozungumzia wana experience, wanayapitia, lakini tayari si kwamba ni wachumba, ni wanandoa. Yaani kuna ndoa ambazo sasa hivi hatujui tu ndani ya mageti kunaendelea nini, lakini kuna homa kali. Sasa jaribu kutuambia kwamba uamuzi gani ama hatua zipi sasa zichukuliwe kwa wao ili kuweza kupokea kwamba nyinyi ni wanandoa sasa hivi. Yaani mngeweza kuchunguzana huko lakini sio hapa.
Ndio. Kitu cha kwanza kwa mwanandoa aliyopo ndoa kwenye ndoa, kitu cha kwanza muamini mkeo. Kama ni mwanamke, muamini mmeo. Yaani muamini kwamba yuko wapi na anafanya nini. Kitu cha kwanza ni imani ukiishi na mtu. Muamini. Na kibaya zaidi kwa sasa hivi kuna hii mitandao ya kijamii kwamba mtu anaweza akaona ngoja nijaribu kumpigia saizi mke wangu uko wapi? Ile ni kosa kubwa sana. Kwamba binafsi kwamba tunapompigia mwanamke huna haja ya kumuuliza uko wapi. Wewe muingize kwenye program utajikuta amejiingiza amejisema yuko wapi.
Lakini sasa hii kutafutana kwamba uko wapi, uko vipi, huyu unaongea na nani, mbona umezima simu, mbona hujawasha simu, leo ni tatizo kubwa sana. Na kitu kingine unakuta kuna, ndio maana nasema hivi kwamba kuoa mtu ambaye usimtambua na kurudisha kule kule, anaweza alikuigizia huyo mtu, kumbe alikuwa na watu wengi. Alikuigizia tu kwamba yeye ana tabia ya kuwa na marafiki tu, lakini hana mahusiano nao. Labda ni binti wa kike au mimi mtoto wa kiume, nina tabia ya kuwa na marafiki wengi wa kike kwa sababu nina tabia za kike na marafiki wengi. Kwa hiyo wengi wananitumia zaidi, wakiniona mimi wananichukulia kama vikao ni burudani. Sasa nikija nikioa, hili kitu inakuwa ni tatizo kwamba nimeoa lakini mke wangu mimi anakuwa anaona kabisa mbona mke wangu ana marafiki wengi ambao ni wanawake. Tatizo ni nini? Kwa sasa ile issue ya tabia inarudi pale pale, tabia za kike. Unaweza kuwa ni mwanaume basi nikawa nina tabia za kike, kwa hiyo lazima rafiki zangu wote watakuwa wa kike kwa sababu nina tabia za kiume isipokuwa mimi ni mwanaume. Sasa tafsiri ya mke wangu atajua wale ni watu wangu tayari ambao nina mahusiano nao, kitu ambacho sio. Sasa mwanzo kabisa nasema ni vizuri ukamuoa mtu ambaye, je, ninaolewa au ninaoa na mtu mwenye marafiki wengi wa kike na yeye ni mwanaume, au ninaoa na mwanamke mwenye marafiki wengi wa kiume na yeye ni mwanamke, ana msururu mzima wa rafiki zake wengi ni wanaume, na najua hicho kitu. Je, na uwezo wa kuvumilia hii hali? Ukiona uwezi kuvumilia, acha mwanzoni kabisa, acha. Japokuwa atakuigizia, lakini utaona marafiki bado watakuwa wanamfuata tu, yani utajua tu katika kipindi hicho. Ndio maana kuna kipindi fulani unatakiwa kwa angalau, yani angalau hata ukae hata miaka mitatu minne kwa ajili ya kumchunguza, kujua tabia ya mtu, kwa sababu tabia ya mtu kisaikolojia kwamba inabadilika ndani ya siku 21. Iwapo kama kweli ni mtu aliyokuwa amedhamiria kuolewa au kuoa, ndani ya siku 21 ana uwezo wa kubadili tabia yake. Ndio.
Kwa kijana ambaye sasa hivi anatutazama na pengine yuko na mtazamo na maono sasa kuingia katika maisha ya wawili, natamani kuweza kujua kwamba hivi ni vitu gani niviangalie, yani kwa wife material wangu. Unajua sisi wa kiume sometimes tunachanganyikiwaga. Kuna mwingine anaweza kaa anaangalia sura, mwingine anaangalia umbo, maeneo fulani na vitu kama vile pale. Mwingine anaweza akataka elimu na kadhalika, kama tulivyosema mwanzo. Ni vitu gani ambavyo nivizingatie kwa mke mzuri?
Ndugu mwandishi wa habari, kitu tunachotakiwa kukizingatia kwa kijana anataka kuoa sasa hivi, azingatie tabia ambayo anafeel kwamba hii tabia ninaihitaji na ninaiweza kuivumilia. Lakini ukisema kwenye maumbile, anaweza kuja ni mwembamba afu akaja akanenepa. Anaweza kuja ni mnene akaja akakonda. Anaweza kuwa anakuja ana sauti nyembamba, lakini baadaye siku unavyozidi kwenda sauti ikawa nzito. La wewe ulivutiwa na sauti. Kwa hiyo unachotakiwa kuvutia kwa mwanamke, kwa mwanamke au kwa muoaji wa sasa hivi au muolewaji wa sasa hivi, azingatie tabia. Je, ana uwezo wa kuzibeba? Ndio kitu cha msingi kabisa katika maisha. Je, huyu mtu ana hasira sana. Sasa kama ana hasira sana, je, hizi uwezo wa kumdhibiti hii hasira yake, kumwithdraw? Kama ni mwanaume akiwa ni binti wa kike, kuwithdraw hasira ya mwanaume ni rahisi sana. Kuwithdraw ni rahisi sana kwa binti wa kike kuwithdraw hasira ya mwanaume. Lakini inawezekana tabia imetengenezwa labda na familia alikotoka au stress za maisha aliyoyapitia. Tabia inaweza kapelekea mtu akawa na hasira sana, lakini akawa na hasira sana kila anapenda sana. Lakini mtu mwingine kama unafahamu kwamba hana hasira sana, ana hasira sana afu ukiangalia upendo wake bado pia uko chini. Lakini kwa sababu kuna kitu unachokihitaji labda ni pesa na kadhalika, unaamua tu kuingia tu kama kuingia. Na kumekuwa na mfungo wa mfano sasa hivi hata vijana wa kiume hawataki kazi. Watoto wa kike sasa hivi wanafanya kazi sana, ndio wenye pesa sasa. Kwa hiyo kwa sababu vijana hawataki kazi, wamegundua binti ana gari yake nzuri, ana gari zake mbili amepaki, anaona hizi ni kina nini basi. Kinachomvutisha ni magari, lakini magari yana expire. Yanafikia muda wake yanakoma kutumika, yanafikia muda wake sengine amekopa au sengine alifanya nini. Kama ni kazi ulivutika kwa ajili ya kazi, kazi inaisha. Kwa hivyo sasa kama tabia huwa haiishi, ile tabia ya asili. Tabia ya asili haiishi. Tabia ya asili ya mtu. Kwa kama nimevutika na tabia, huyu tabia yake nina uwezo wa kuivumilia, ya kuibeba. Alafu wakati unatathmini, je, tabia yangu mimi huyu mtu ana uwezo wa kunivumilia tabia zangu? Kwa sababu tabia zako binafsi, hata mwenyewe hapo ukijitafsiri, ndugu mwandishi wa habari, unazijua kabisa tabia zako ukijitafsiri kwamba nazijua tabia zangu, mimi nina tabia ya kucheka, mimi siwezi kujizuia katika kitu fulani. Je, huyu mpenzi wangu ambaye ni mke wangu mtarajiwa ana uwezo wa kuzibeba hizi tabia zangu mimi za kujisaidia kitandani? Sasa ukiona kama anaweza, na wewe unatathmini sasa kwake, je, zile tabia zake naye za kuwa nani, je, na uwezo wa kuzibeba? Basi ukimechisha hivyo, basi ile ndoa kwa kweli haitavunjika. Kitu kingine cha msingi kabisa ambacho basi kuwa na hali ya kumtambua. Kwa hiyo hofu ya Mungu nayo ni tiba kubwa sana kuliko yote. Ni hofu ya Mungu ni tiba sana kuliko vitu vyote. Basi ukimshirikisha Mungu katika hii, basi yani moja kwa moja unaingia rohoni moja kwa moja, hautaua, hautaiba, hautasaliti. Yani zile amri 10 za Mungu ambazo zipo kisheria pamoja na vitabu.
Kwa sababu hofu ya Mungu kwamba ukiiba kwa Mungu ni kosa, ukiiba kisheria ni kosa, ukidhini kwa Mungu ni kosa, ukidhini kisheria ni kosa. Kwa hiyo sasa zile tabia unapokuwa umehusisha hofu ya Mungu, hautakuwa na stress zozote katika safari ya ndoa yako, isipokuwa tu ni kasoro ndogo ndogo kama wanavyosema, yani vikombe au vyombo vikiishi katika kabati moja haviishi kugongana.
Kitu ambacho tunachokiamini ni kwamba tunapata misingi kutoka katika familia zetu. I mean, sisi kama vijana tutaishi kulingana na vile ambavyo tulielewa na familia zetu, yaani baba, mama, kule tunakotokea. Nilikuwa napitia kitu fulani kwenye mitandao ya kijamii, akawa ameweka pale wanaita memes. Anasema katiba inasema usimpige mkeo, Qurani inasema usimpige mkeo, Biblia inasema usimpige mkeo. Alafu huyo mke sasa anasema nipige, nipige, nakwambia nipige.
Sahihi kumpiga. Ndio hivyo maandiko amesema usipige. Katiba imesema usipige. Afu anakuambia nipige kwa vipi? Je, sawa nafsi yako, je wewe ukipigwa ni sahihi? Lakini sasa kwa sababu ukishagundua ameshachaji, dereva mkuu wa kuendesha zile emotion zake ni wewe. Ni wewe ndio unaweza kuendesha zile emotion zake. Je, ni sahihi kupiga? Sio vizuri kupiga, na kupigana sio vizuri kabisa, ya istahili. Na lazima ujitathmini kwamba sasa huyu kanini ananiambia nipige, nimpige bila sababu. Hawezi kusema nimpige bila sababu. Kuna kitu kilichosababisha kwamba anasema wewe umpige. Kwa hivyo ndio vizuri tunarudi kule kule kwamba sasa usioe mtu ambaye humjui. Inawezekana unaoa mtu ambaye hizi emotions zake akichukia huyu kama rangi akikasirika ananiamuru nimpige. Sasa je, niko sahihi kuoa mtu ambaye kila akichukia ananishawishi nimpige? Sasa kama uko tayari kuzibeba hizo, kama ukishawishika kupiga na wewe unapiga, basi pale unaingia kwenye shida nyingine ambayo utaingia kwenye mkono wa sheria na utafungwa. Lakini kama unaweza kuvumilia kikuamuru upige afu wewe upigi, kwamba bana mimi sijaoa kupiga, kwa sababu tafsiri akishakwambia nipige mtu amechaji tayari, usipompiga maana yake anakupiga wewe kwa namna nyingine. Sasa kuna namna ya kumpoza yule mtu ambaye amechaji mtu wa namna hiyo. Ni kudhibiti zile vyanzo vya kwa nini mtu anachukia. Labda ananiambia labda mimi labda inawezekana naona mimi na marafiki wengi wa kike, yeye hataki. Akiniambia basi mimi najaribu kumuelewesha hataki, anakasirika. Na hiyo yote kwa sababu mliona mkiwa hamjuani, ndio sababu. Kwa hiyo katika mahusiano kuna mambo mawili, kuna kumjua mtu na kuna kumfahamu. Inawezekana mimi umenikuta tu hapa ofisini hapa, umenifahamu tu, lakini hujanijua tabia zangu. Kuna zile tabia za asili ambazo zimejificha kabisa, ambazo mimi mwenyewe naweza nikajitahidi kuzificha, lakini kwa sababu ni tabia zangu za asili, baada ya muda fulani lazima zitamea tu na zitaonekana kwamba tabia zangu. Ndio maana kuna usemi unaosemwa mtaani, pata pesa tujue tabia yako. Kwa hiyo sasa hapo kimsingi zaidi tunarudi kule kule kwenye tabia. Muoe, oa au kuolewa na mwanamke unayemjua, sio kumfahamu. Umenielewa? Unayemjua zile tabia zake, je, unaweza kuzibeba? Sio kumfahamu. Kufahamu tatizo sasa hivi, mkumbo uliopo sasa hivi ni kuoana kwa kufahamiana. Unamfahamu kwa sababu anapita na gari fulani anaendesha. Unamfahamu kwa sababu ni labda ni polisi au ni mwanajeshi au anafanya kazi TRA, anafanya kazi benki, kwa sababu ulimkuta benki ndio umemfahamia benki. Lakini ulimjulia wapi? Unamjua vizuri pamoja na kufanya kazi benki? Unamjua vizuri pamoja kuwa ni mwanajeshi, ni polisi na nani? Hivyo tu.
Mtazamaji wa Nguruka TV, Kaka Maninge anasema pata pesa ujue tabia yako, mwache mkeo umjue mume mwenzio na mambo kama yale pale. Naitwa Msagati Julius, tumetumia almost dakika kama 15 hivi kujadili kwa kina kuhusiana na masuala mazima ambayo yanaendelea katika mahusiano. Mimi ni kijana na nimejaribu kuzungumza kwa kiasi changu tu yale ambayo yanaendelea katika maisha ya ndoa, maisha ya wawili. Kuna hatua ambazo unaweza ukazichukua kama mtu ambaye una malengo ya kuingia katika maisha hayo hapo. Pasi na shaka umeweza kujifunza mengi sana katika mahojiano kwa siku ya leo. Tafadhali usahau kusubscribe, kulike na kucomment.